Mwambia mtu masuala yake.
Chama ya Mapinduzi inahitaji makamu mwenyekiti ya namna gani kumsaidia mwenyekiti ya chama hasa katika hizi mwaka ya uchaguzi? Hii mwaka tunaelekea uchaguzi, mwakani tena ni mwaka ya uchaguzi, tena uchaguzi mkuu. Mwenyekiti ana namna gani? Mshauri wa namna gani ndani ya Chama ya Mapinduzi?
Mimi ukiniuliza mfano nitakwambia tu ni mtu ambaye anatakiwa awe anakijua sana chama na awe na uzoefu wa kutosha kwamba chama kilipopita kwenye nyakati nzuri, nyakati mbaya pia alikuwepo na labda alikuwa sehemu ya kukivusha chama kwenye hizo nyakati nzuri ama mbaya ambacho chama ilikipitia.
Ni kweli?
Kwa minajili ile ambayo tumezungumza kwamba katiba ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kwamba makamu mwenyekiti ndiye mshauri wa mwenyekiti, mshauri nambari moja wa mwenyekiti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mtu ambaye anahitajika kuwa makamu mwenyekiti wa chama ni mtu ambaye amezaliwa ndani ya chama, anakijua chama vizuri, lakini kadhalika ni mtu ambaye hana makundi. Tukiamini kabisa kwamba kama mtu hana makundi means kwamba katika ushauri pia atakuwa anasimamia haki na maslahi zaidi mapana ya chama kuliko kuegemea katika upande wake ambao anausapoti.
Umejibu bie sana.
The Bantu. The Bantu.